Kwa wale huwa wanafuatilia, kuna huyu tajiri anaitwa Bill Gates. Aliwahi kusema ati alikuwa kwa interview akasema, msichana wangu hawezi kuolewa na mume maskini. So watu wakaanza kufikiria mume tajiri ni mgani, sababu wao wanajua ni yule ako na vitu mingi, ako na mali mingi. Lakini yeye Bill Gates akaanza kuwaelezea, akawaambia mtu maskini unaweza kumpea gunia ya mapesa, unaweza kumpea pesa mingi, lakini kama yeye ni maskini, hiyo pesa ataharibu mpaka abaki zero. So akawaelezea, nikisema msichana wangu hawezi kuolewa na mwanaume maskini, akawaelezea, sijasema yule ako na gunia za pesa, sijasema yule ako na pesa kwa akaunti yake. Ninasema mtu maskini ni mtu ambaye hana maoni. So akaanza kuwaelezea, akasema mtu mwenye hana maoni, ijapokuwa naweza kumsaidia na pesa mingi, ataharibu hiyo pesa mpaka mwisho. Na mtu ako na maoni anaweza kuwa na vision yake na ikaweze kumsaidia kutengeneza pesa. So umaskini pengine sio kukosa pesa kwa mfuko. Na mnajua kuna watoto wengi waliachiwa mali na wazazi wao, lakini after 2 years wameharibu kila kitu, wameuza, wengine wamejinyonga, sababu waliachiwa urithi, lakini hawakuwa na maono ya kuendesha mali za wazazi wao. Na kuna mwingine ana hustle, ana struggle na maisha, lakini yeye ni mtu mwenye maoni na anaweza kuanza zero. Mnajua huwa tunasema from zero to hero, from nothing to something, from nothing to everything. So ni mtu anaweza kuwa yeye hana kitu, lakini sababu ako na maono anaweza. Unajua, pengine kuna wengine wanasema heri ukose mali kuliko kukosa akili, na wanasema akili ni mali ama akili ni mtaji. So ni vizuri kuangalia mtu uko na yeye kama ako na maono, kama si mtu mwenye maono, ijapokuwa anaweza kuwa na urithi, ameachiliwa na wazazi mali mingi, kama yeye si mwenye maono ataharibu mali. So ni vizuri Bill Gates akaelezea, nikisema mume maskini na niseme msichana wangu hawezi kuolewa na mtu maskini, nimesema hawezi kuolewa na mtu ako na vision. So ni vizuri ujue, ukuwe na uhakika huyu mtu anataka tuingie na yeye kwa ndoa, ako na maoni gani? Na wengi huwa wana miss, wanaweza kuingia kwa ndoa ambazo si ndoa zao, sababu wameangalia nje. Mtu ako na gunia ya pesa lakini hana maoni. Watakula hiyo pesa na ishe, hata ndoa yao iishane na hiyo pesa.